Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Chimami
Chimami. Una ukaribu gani na Meja Kunta?
ni mtu wangu wa karibu sana, kama ndugu yangu.
Umepata taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, ulikuwa wapi?
Nilikuwa sehemu nimekaa, yani ghafla naona tu message zinaingia, post zinapostiwa Instagram wapi kwamba Meja kafa. Afu nilisikia kwamba amepata nini ajali akiwa Tanga kwenye show ya Mziki Mnene. Lakini kuna baadhi ya watu wanakubali na wengine wanakataa. Kwa mfano labda meneja yake, kwa sababu nilivyosikia hivyo nilitoka hilo eneo nikabidi nirudi nyumbani. Nafika nyumbani nakuta watu wamejazana, watu wanazimia, wanalia, lakini hawana uhakika na hilo jambo. Mimi sikukubali kwa sababu nilikuwa na namba ya huyo meneja, ikabidi nimpigie simu ili nitake kujua kimetokea nini. Nampigia simu, niko na mjumbe wa mtaa, niko naye, nampigia simu anaitikia, anasema kwamba jambo ni la kweli, Meja amefariki na mwili wake upo Tanga. After hapo ikabidi mimi nikae na familia ili tumpigie tena niwadhihirishie wasikie, waamini. Apokei simu. Na wakati alikubali taarifa ni za ukweli na kila kitu, lakini hapokei simu, hakuna mawasiliano yote yanayoendelea nyumbani, watu wanazimia, hawaelewi. Mama tangu amezimia mpaka sasa hivi hajaamka.
Labda kuna mtu mwingine ambaye mlijaribu kumpigia ama namba ya simu ya Meja Kunta mwenyewe?
Meja Kunta hapatikani kwa sasa hivi, lakini simu zao zilikuwa zinaita wote, lakini sasa hivi hazipatikani.
Hali iko pale nyumbani ndani kabisa kwa mama, baba na dada wengine kabisa, ipo hali ipoje?
Unafikiri nitakwambia nini kakangu? Mama tangu amezimia ni masaa 5 haya, kwa sababu ni tangu sijui saa 2 sijui saa 1 mpaka sasa hivi hajaamka.
Plani au mpaka sasa watu wameamua vipi kuhusiana na taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea na bado ndugu akiwa hawana uhakika na hilo?
Watu wamepaniki, yani wamepaniki sana kwa sababu hawajui taarifa kama ni za ukweli, ukweli hausemeki, wanapigwa simu hawapokei, watu huko wamepaniki, wamecharuka kwa sababu tayari wanaweza wakapoteza sasa ndugu zao kwa ukweli, kwa sababu watu pressure, vitu kama hivyo.
Na mpaka sasa ni saa 7:30, mwafaka bado haujapatikana. Nini kinaendelea kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hizi taarifa zinapatikana za ukweli?
Ndio tunasubiri sasa taarifa kutoka huko, maana kama hawapokei simu sisi tutafanya nini?
Tulipata taarifa ilikuwa nadhani ilikuwa Ijumaa, umeelewa, alfajiri ya kuamkia Jumamosi kwamba Meja amepata ajali maeneo ya Michungwani, na alionitaarifu ilikuwa ni Manifongo wakati wanaenda Tanga kwenye show, umeelewa, ya Mziki Mnene.
Wakati wanaenda Tanga kwenye show ya Mziki Mnene. Okay.
Kwa hiyo baada ya pale sasa wakina Fongo wenyewe walikuwa wana drive, unajua wakina Fongo yani anapata tu taarifa wakina Fongo ndo wanafika Tanga. Kwa wakina Fongo nao wakageuza ili wafate waje warudi wapi Michungwani. Kwa wakarudi Michungwani, tukawa sasa tunajaribu kuwasiliana, maana ilikuwa ni alfajiri asubuhi sasa.
Kuamkia Jumamosi.
Sasa yeah, of course. Kwa hiyo baada pale wakina Fongo wakaambia bwana tupo wadogo sio haiko nini, lakini anasikia mbavu na mbana na mkono sio na nini. Kwa ndo wakamchukua kwenye gari ya Granadilla wakampeleka Bombo.
Okay.
Sio, umeelewa? Kwa kupeleka Bombo, sisi taarifa nyingi sasa sisi tulikuwa Tanga mjini kabisa, kwa hiyo tukaanzia pale. Umeona kuna dada anaitwa Asha na alimhendo sana kwa sababu yeye ndo alikuwa anawasiliana sana na wasanii.
Asha Manga wa EFM.
Asha Manga for EFM. Kwa hiyo anadili naye hospitali na nini kila kitu mpaka anafanya sound sana nini, I mean anafanya nani anafanya ultrasound na nini kwa ajili ya kucheki kama amepata madhara kwenye mbavu na nini, ikawa iko poa. Mimi asubuhi, yani asubuhi sasa ilikuwa sio asubuhi sana, ilikuwa tayari muda umeenda kidogo. Nakashangaa niko natoka hotelini, Meja anashuka kwenye bajaji akiwa yuko na DJ wake, umeelewa? Anaitwa Venture.
Wasowiso ama au Venture?
Hapa Venture.
Venture.
Umeelewa? Haikuwa DJ Waso alikuwa hayupo bado. Kuna Waso alikuwa bado kuna Manifongo huko Michungwani wanaangalia logistics nyingine za gari na nini vitu.
Ah, okay.
Kwa aliposhuka pale akanifuata, vipi bro, poa poa, vipi wewe? Bwana poa, lakini sasa hivi niko poa. Nikamwambia kuna kitu gani tena umekaa? Hamna maumivu nini kwa mbali na nini. Yaani mtu ambaye yuko fresh.
Na
Sijui hizi taarifa Mmezipata? Maana kuna kitu ambacho kimetokea mtandaoni kinasambaa, tunaweza kusema taarifa ambazo zinamwonyesha mwanao msanii wa Singeli.
Nimezipata, lakini sikuwa na uhakika sana kwa sababu kijana wangu kama alivyozungumza ni msanii wa Singeli na anafanya kazi na Jimeka. Na Jimeka ndiyo nimkabidhi kijana wangu. Kwa lolote lile ambalo liwe baya zuri nalipata kwa kupitia kwa Jimeka. Lakini mpaka ninavyoongea Jimeka hajanihakikishia taarifa hizi. Ila nimeingia katika peji yake na watu mbalimbali wakaniletea bwana, taarifa zimetumwa hivi na hivi. Ukipitia katika mitandao kila mtu anavumisha hizi habari, lakini kiukweli kabisa taarifa ya kusema kwamba Meja amefariki hizi sijathibitishiwa.
Umejaribu kumtafuta Jimeka kwa sababu umetuambia ndo ulomkabidhi kijana wako. Umejaribu kumtafuta Jimeka akuthibitishie habari hizo?
Jimeka nimejaribu kumtafuta tangia jana lilipotokea tukio la ajali iliyotokea huko kuelekea Tanga. Baada ya kumtafuta nikampata, akanifahamisha kweli tukio limetokea la ajali, lakini Meja yuko vizuri, hana tatizo. Meja yuko vizuri, hana tatizo. Na baada ya muda kama kwenye milango saa 11 kwenda saa 12 ya jioni kwa jana, niliongea naye Meja mwenyewe, akaniambia na kweli Faza, tatizo limetokea na niliumia upande wa bega na kichwa kidogo nilipata mshtuko kama nilipoteza, lakini hivi ninavyoongea niko hotelini, niko vizuri, hamna tatizo Faza. Lakini kufika kwenye milango ya saa 2 usiku nikapata taarifa kwamba hali kidogo imechange, akarudishwa tena hospitali. Nikajaribu kumtafuta Meja nikamkosa, nikajaribu kumtafuta Jimeka, simu ilikuwa inaita bila majibu. Nikajaribu kufuatilia taarifa zimetoka wapi, mama yake akaniambia ametumiwa na DJ wake. DJ wake akaniambia kwamba nilipompigia simu akaniambia bwana, kweli taarifa hizi zipo na Meja kidogo hali yake sio mzuri kwa hivi sasa kutokana na hali ya hewa Tanga na mazingira upata, karudi tena hospitali, lakini usiwe na wasiwasi, nitakujulisha. Baada ya hapo nikawa tena sipati taarifa ya meneja wake wala Meja mwenyewe. Meja nikimpigia simu hapatikani. Mpaka nimeamka asubuhi nikajaribu kumtafuta nikamkosa. Nikajaribu kumtafuta meneja wake Jimeka, simu ikaita lakini haikupokelewa. Baada ya muda akaniambia, Father, hamna shida, kwa njia ya message, hamna shida, Meja anaendelea vizuri, wala sio na tatizo, Meja anaendelea vizuri. Kweli baada ya muda kufikia kwenye saa 1 usiku ya leo, ndipo nikapata taarifa tena kwamba bwana Meja mpaka hivi sasa hajajulikana wapi alipo, kwamba kama yuko hospitali au amerudi Dar, taarifa hizi hazieleweki. Kwa hiyo nikavurugwa, nilichokifanya nikampigia simu Jimeka, simu yake ikawa sometime inapatikana, sometime haipatikani. Ila alipofika mlango wa saa 2, saa 3 kwenda saa 4, tayari mitandaoni ikaanza kuenea kwamba Meja amefariki. Lakini mimi nikawa siamini ili mpaka nipate uhakika, kwa sababu mwanangu nimemkabidhi kwa Jimeka. Jimeka ndiyo ataniambia kwamba je, kuna tukio hilo au la. Nilipojaribu kumtafuta Jimeka, akaniambia bwana, kuna mtu alimpigia simu, kwa sababu aliponiambia ilikuwa tayari na mimi nishavurugwa nikashindwa kuongea na simu. Lakini kuna mtu akachukua simu yangu akampigia simu Jimeka. Akamwambia na taarifa hizo anaye mwenyewe anazisikia, na akakanusha kwamba yeye hajaposti hizo posti za kusema kwamba Meja amefariki. Lakini ngoja nifuatilie nitawapa majibu. Kwa hiyo baada ya pale Jimeka akawa simu haipatikani. Kwa sababu kupatikana, na mimi nikajitahidi kufuatilia, ila kuna ndugu yangu mmoja ni msanii wa filamu za Bongo Movie. Yeye ndo nikajaribu kumlilia kilio wakati tayari kanikuta niko katika hali hiyo, akaniambia bwana, ngoja kwanza nijaribu kuwasiliana na EFM. Akampigia mdada mmoja kwa jina limenitoka kidogo, kwamba yeye ndo aliniambia kwamba ni mratibu wa kule kwenye tukio lile la Tanga kule. Akasema Meja ametoka saa 3 asubuhi leo, na kuna baadhi ya marafiki zake walisema saa 3 asubuhi ameongea naye. Kwa hiyo baada ya hapo nikashusha pumzi, nikaamini kwamba kweli ile tukio alipo, na saizi ukiingia mtandaoni tayari zile page zinafutwa na zinaandikwa zingine kwamba hii habari ni ya uvumi, si ya kweli, na kwa sababu Jimeka hajanihakikishia, na hakika hizi habari si hazina kweli.
Hali ya mama mzazi, mama wa Meja Kunta, baada ya kuziona zile posti ilikuwaje?
Hali kwa kweli haiko mzuri mpaka hivi sasa, kwa sababu kila anachomwambia tangia jana ile anashindwa kunielewa, mpaka inafikia mahala anaona kwamba Labda mimi namficha ukweli. Lakini baada ya hapo mara mpaka nimekuja hapa sasa hizi kuja kuangalia hali zake zinaendeleaje, lakini nilipokuja nimemkuta hali yake mzuri, nimemkuta amelala, lakini inaonekana alizimika muda mrefu. Lakini baada ya muda akaja mchumba wake Meja, lakini naye alipoingia naye akazimika. Lakini kwa sababu mimi nilikuja na taarifa ya kukanusha, nafikiri wamenielewa sasa hivi wako vizuri, labda unaweza ukajaribu kuongea nao, lakini hali iko hivyo.